Pokea mkopo wa Hustler Hazina iliyozinduliwa hiyo hapo jana na Rais William Ruto kama njia mojawapo ya kuwapiga jeki Wakenya wa kawaida, ikiwa ni kuafikia ahadi yake wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu. Aidha, changamoto zimeibuka huku baadhi ya watu wakilalama kuhusu kiwango cha pesa wanachopokea kwamba ni kidogo mno ikilinganishwa na mahitaji walionayo. Henry Tende na mengi zaidi kuhusiana na taarifa hiyo.
Siku moja baada ya Rais William Ruto kuzindua rasmi mkopo wa Hustler kuambatana na manifesto yake, waziri wa mashirika Simon Chelugui amethibitisha Wakenya zaidi ya milioni 1 tayari wametuma maombi ya mkopo huo na kupokea zaidi ya kitita milioni 400. Hata hivyo, uchunguzi wa runinga ya Lookup umebaini kufikia sasa idadi kubwa ya Wakenya wafanyabiashara ndogo ndogo hawajafanikiwa kupata pesa hizo, wakipata changamoto katika shughuli ya kujisajili kabla ya kutuma maombi ya mkopo huo.
Apply hiyo Hustler Fund, mtu ana apply, ina load ina load na hakuna kitu unapata. Inakwambia ungojee 2 hours na hakuna kitu unapata. Kwa hivyo maoni yangu ni kwamba 99% ya mambo yale serikali imetuambia ni ya uongo. Hakuna kitu inajaribu, hata unga ya wakati ilikuwa imetuambia itashuka, hakuna kitu imeshuka. Vitu ni kupanda zinapanda na hakuna usaidizi tunapata. Si wananchi wa chini tu ni kuumia, tunaumia na hakuna usaidizi yote tunapata. Kwa hivyo hiyo ombi letu ni kwamba serikali ikae chini irekebishe mambo yale iliahidi mwananchi wa chini. Kama itarekebisha, tuambie itarekebisha, tujue tu mambo ni ngumu. Ndio sisi wenyewe tuendelee na kujikaza tu.
Hata sijasoma yenyewe, sijajua iko aje. Kwanza nataka tuone sasa, kwa saa hii sijafikiria.
Actually, I tried to apply the Hustlers Fund, but I was told I qualify for 500 up to 15,000. But when I tried to apply, I was told I wait for, I don't know, verification or what. Yeah.
Nilijaribu kuapply mambo ya Hustlers Fund, lakini ilinisumbua. Mwingine aliapply akapewa limit ya 800, so kama watatengeneza itakuwa vizuri.
Nimejaribu hiyo kuapply, nikajaribu sijapata. Nimetuma message mara kama tano hivi, sioni kitu, inaniambia ningoje. Sasa nashindwa, kwani napewa akina nani na sisi ni wakina nani hatupati? Ni pesa aina gani? Na mimi nilikuwa nafikiria nitaipata niongezee kazi yangu, lakini sijaona.
Tofauti na ahadi ya serikali kuwa Wakenya wanaweza kupokea hadi shilingi 50,000 za mkopo binafsi, tumebaini hii leo kuwa kiwango wanachopokea Wakenya ni kidogo mno, wengi wakipata kiwango cha kadri ya shilingi 1,000.
Hiyo pesa haiwezi kufanya chochote, haiwezi nunua hata makaa uanze ama kushika kitu kama njugu za 600. Sasa njugu ya 600 haina kitu. Waongeze pesa ikuwe kama 10,000 kuendelea mbele, unaona, 30, unaona, na wasibague, unaona. Yule ambaye kama ni kulipa atalipa tu. So Hustler Fund muongeze pesa katika hiyo 600, muongeze zero ingine mbili ama moja, ndio ukiwa unaweza chukua makaa gunia tatu. Si ni Hustler Fund? Hustler ni yule mtu ambaye ana kitu na anataka kuanza kitu. Na ndio hii imekuja uweze kununua gunia tatu ya makaa, uanze uone kama itakuinua. Ulipe Hustler Fund yako, ununue upewe ingine.
Punch. Ikuje kadha utano bana, hivyo itasaidia mtu at least. Unaona? But hiyo tujenga so tano, hata Fuliza yenyewe inanipea dhao. Unaona sasa hata ili Fuliza bana kushinda history ya sijui Hustler Funds. Kama yenyewe ni ya tusaidie venye inafaa. Juu sasa maisha imepanda, kila kitu iko juu, unaona?
Within 2 weeks kuna watu wengine hata kupata hiyo 500 per week inaweza kuwa ni shida, lakini kwangu nimeona kutusaidia wametusaidia, lakini upande mwingine haiwezi fanya kazi mzuri.
Ombi lao kwa serikali ni kuwa fedha hizo ziongezwe ili ziweze kufadhili shughuli za biashara na kuzalisha faida ya kufanikisha kulipa deni hilo.
Sasa ni dhahiri shahiri kuwa Wakenya wengi wamekumbatia mkopo wa Hustlers Fund, lakini wengi wao wanalalama kuwa mkopo huo hautoshi kwa sababu kiwango wanachopewa ni kidogo mno, hakiwezi kuwasaidia kuanzisha biashara na kuweza kulipa deni hilo. Je, mkopo huu utatimiza malengo yake?
Henry Tende, LookUp TV, Nairobi.